Okay, kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi karibuni kwamba mchambuzi wa soka mahiri sana, tukisema mchambuzi wa soka tunazungumzia ni wale watu mahiri sana, ni Mwalimu Kashasha amefariki dunia. Sasa tumebahatika kutembea sehemu tofauti tofauti, na hapa nipo katika jiji la Mwanza. Nimekutana na mdada hapa, nataka nijue mawili matatu kutoka kwake. Yeye amepokeaje msiba na je, anamfahamu Mwalimu Kashasha? Dada, habari?
Salama tu, za kwako?
Safi, mambo.
Poa.
Umevalia mavazi meusi, ulifahamu kwamba labda leo kutakuwa na msiba mkubwa kama huu?
Hapana, nimevaa tu nguo nyeusi kwa sababu rangi nyeusi ni rangi mojawapo ambayo ninayoipenda. Sijavaa kwa sababu ya msiba ama nini, yani nimevaa tu kama yani nimevaa tu ni kama rangi ambayo mojawapo naipenda.
Umeichagua mwenyewe?
Nimechagua mwenyewe.
Okay, katika tasnia ya habari hususan katika uchambuzi wa soka kuna msiba umetokea wa Mwalimu Kashasha, unamfahamu?
Ah, hapana. Mwalimu Kashasha simfahamu, ila nasikia, nimesikia huo msiba. Lakini huyo Mwalimu Kashasha nilikuwa sijamfuatilia vizuri, yani simfahamu.
Wewe ni mpenzi wa soka?
Hapana.
Sio?
Sio.
Okay, umesema unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Grace.
Ndio.
Okay, asante. Faza, habari yako?
Njema, habari.
Unaitwa Mr. nani?
Naitwa Mr. Yunge from Nasa Mwanza.
Okay, Mwalimu Kashasha wewe unamfahamu?
Taarifa za mwalimu namfahamu kwa sauti, lakini kwa sura zilikuwa sijamfahamu.
Hujawahi kumuona?
Yes, sijawahi kumuona kwa macho kwa macho.
Sauti ambayo ulikuwa unaisikia kutoka kwa Mwalimu Kashasha akiwa anaongelea jambo gani labda?
Sana sana kwenye timu za Tanzania anachambua michezo aina mbalimbali, ndo anifurahisha sana sauti yake.
Hivi Mwalimu Kashasha alikuwa anachambua michezo au magoli yale ya pale pindi timu fulani inavyoshinda?
Kwa ujumla magoli na michezo aina yote alikuwa anachambua magoli ya timu imeshinda. Yani aina mbalimbali tu alikuwa anachambua.
Ukiambiwa utoe sifa mbili tu za Mwalimu Kashasha, wewe unaweza ukaanza na ipi?
Sifa ya kwanza ya Mwalimu Kashasha, kwanza ni mbunifu, mtaalamu wa kuongea, kujua saikolojia kwamba mchezaji anachezaje, alafu anaweza kabuni kwamba timu hii leo inaweza kufungwa kwa sababu anaangalia tu wachezaji jinsi walivyo.
Okay, ya pili?
Ya pili sasa salamu za nani, sauti yake ilikuwa naipenda sana.
Okay, unawaambia nini labda wachambuzi wa soka ambao waliokuwepo ndani ya nchini wajifunze nini kutoka kwa Mwalimu Kashasha?
Wapenzi wote wa soka Tanzania bara na visiwani wajifunze mambo ya huyu bwana jinsi alivyokuwa anachambua na jinsi alivyo yani sina namna kwa sababu amefariki, basi sina namna tena kusema.
Okay, hao ni moja kati ya wadau na wapenzi wa soka kama ulivyowasikia. Mwanadada amesema yeye kwa upande wake amfahamu Mwalimu Kashasha ingawa alikuwa anamsikia. Pia nikajaribu kukutana na Mister, yeye alichosema kwamba anamfahamu Mwalimu Kashasha lakini hajawahi kukutana naye uso kwa macho, ila alikuwa anasikia sauti. Na pale pindi nilipomuuliza sauti ipi ambayo labda ulikuwa unaisikia kwa Mwalimu Kashasha, anasema ni ile ya kuchambua habari za soka. Ni kweli Mwalimu Kashasha alikuwa ni mtu ambaye yeye professional yake ni masuala ya uchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania na mwanahabari kwa ujumla, kwa sababu ni mmoja kati ya aliyokuwa anafanya kazi katika kituo cha redio ya TBC Taifa. Kiukweli tumepoteza mtu, tumepoteza mtu. Unajua kila kilichoumbwa basi kimeumbwa kwa udongo na kitarudi kwa udongo. Hii ndio ilikuwa ni safari yake ya mwisho Mwalimu Kashasha yeye, kwamba mwaka huu na tarehe hii kuwa hatarejea kule alipotoka. Kiukweli tumeumia sana tukiwa kama wanahabari na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa zaidi ni kumwombea kwa Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi na kuwapa Imani na kuwapa matumaini na kuwapa roho za subira ndugu jamaa na marafiki kuwa na imani katika wakati huu au nyakati hii ambayo ni kipindi kigumu kwao, kuanzia familia yake yote, watoto, wajukuu, wajomba, makaka, mama, shangazi, damu yake yote ambayo inamzunguka kwa ujumla. Basi kwa kutumia fursa hii kusema kwamba Watanzania wanaumia na wanasikitika, lakini kubwa zaidi wanamwachia Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndio anaamua lipi la kufanya na nyakati ipi na saa ngapi. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ubongo, na hii ni Ukaya TV Online. Tukutane wakati mwingine na siku nyingine. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amin.
Tulikuwa hapa hapa wote.
Okay.